Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Wewe na Shamsa Ford ni ndugu kabisa ile wa damu.
Ya, ni ndugu. Ndugu kabisa, ni dadangu.
Yeye ndio mkubwa ama wewe?
Ah, mimi ndo wa kwanza bwana. Ya.
Wewe ndio wa kwanza, hapo kafuata yeye, hapo kuna mwingine alifuata fuata.
Mimi ndo wa kwanza. Kuna mwingine akafuata, kuna mwingine, kuna mwingine afu ndo yeye.
Aha.
Ya.
Sasa umbo lako ni kwa sababu ya mazoezi ama vibonge? Unaonekana kama wenzako ni vibonge hivi.
Umbo langu mimi kutokana na mazoezi nafikiri. Ya, kutokana na mazoezi ya.
Okay. Na ulimtakia birthday hapa, vitu kama hivyo. Ulikuja kwenye harusi yake? Juzi juzi kati aliolewa hapa eh?
Ya, aliolewa bwana. Sijafanikiwa kuja. Unajua hizi kazi zetu bwana inakuwa kama vile yani ni mkataba, unakuwa kama vile uko jela, umeona? Yani wao ndo wanapanga kwamba lini unakuwa na holiday, umeona? Japokuwa unaweza ukaomba kwamba bwana mimi kuna harusi ya dadangu nafanyika. Kwa hiyo naomba mnipatie likizo. Kuna hiyo wanaita sijui annual leave, sijui wanahitaji kizungu, umeona? Mimi kizungu sijui sana. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuomba ruhusa, lakini wakati unaomba ruhusa pia sijui inaitwaje ile sijui.
Hiyo ni annual leave hiyo eh? Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kuomba ruhusa pale upatiwe, lakini pia unakuta kampuni inakuhitaji kwa wakati ule, labda wamepungukiwa na watu, kuna majeruhi wengi katika show, kwa hiyo backup wako hawezi akacheza kwa kipindi kile, kwa hiyo wewe unatakiwa uwepo kwenye show.
Uwepo pale. Okay.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea mara nyingi sana.
Kwa hiyo kuna matukio fulani unayamisi hivi.
Kwa hiyo matukio mengi na hamisi, matukio ya huzuni, ya furaha, mengi na hamisi sana. Yeah.
Mume wake ni mfanyabiashara China, anakuja huko mnakutana naye na ushauri labda kumsaidia kutafuta maduka yale nguo nini nini harakati hizo.
Nifanya yani yule jamaa mimi nilimkuta China. Ya, mimi nilimkuta China 2010 ile nilipoenda mimi nilimkuta yeye, umeona. Na yule jamaa ni kwa naonana naye wakati naenda Guangzhou kabla yeye hajawa na dadangu. Umeona? Na alishawahi kuja nyumbani kwangu kabla yeye hajawa na dadangu.
Sasa unajuaje wewe?
Umeona?
Kumbe inawezekana la kuchora tu hapa, la kuzunguka tu. Ndio wala sio kumsalimia.
Ndio hicho kitu nahisi kwa sababu mara ya mwisho alipokuja nyumbani kwangu, mara ya mwisho alipokuja nyumbani kwangu makao, alipokuja kuondoka ndo baadaye dada anakuja kunipigia simu kwamba bwana mimi nataka kuolewa na mtu.
Chidi mapenzi huyo.
Nikasema kumbe kuna ndoa hapa, kumbe jamaa amekuja tu kunizunguka, alikuwa anazunguka mbuyu huyu jamaa.
Ukakumbuka kumbe
Umeona? Ya, nikajua okay, hamna shaka. Ya.
Ukalipitisha bro.
Ya, nikalipitisha tu.
Sasa mbona sasa hivi tunasikia bana hapo juzi kati zilipoka taarifa bwana Shamsa anapigwa bana na mume wake nini, wewe Shamsa alishakwambia hivyo kwamba bro mimi jamaa ananidunda.
Hapana, hapana, hajawahi kuniambia. Unajua hayo ni mambo ya ndani, hajawahi kuniambia hata siku moja.
Au mambo ndani ya. Na endapo kama ukisikia kama kamdunda kweli ikithibitika utamfanyaje yule jamaa?
Mapenzi haingiliwi kaka. Mapenzi haingiliwi.
Hata kumpiga biti hivi.
Ah, hamna bwana, mapenzi haingiliwi bwana. Umeona? Mapenzi haingiliwi bwana.
Huyu.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.